Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike, sijui wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Joseph Nyakundi.
Joseph Nyakundi. Ayembioli wailile vuya ngiogoteva.
Mbuyande. Buya mono. Timbwati ande mbuyande.
Asante sana. Haya, lete swali yako ungependa kuuliza Waislamu. Wewe ni Mkristo eh?
Mimi ni Mkristo.
Hebu lete swali ungependa kuwauliza Waislamu.
Sasa swali mimi nauliza,
Naam.
naonanga huko kwetu
Naam, Kisii. Aha.
kwa slaughter
Aha.
ng'ombe zinafungwa kwa slaughter house,
Naam. Naam, kichinjio maanake. Aha.
ati zinangoja jamaa akuje akate ndio wengine waendelee kutoa nguo, amini ngozi.
Aha. Aha. Ngozi.
Sasa mimi nashindwa, hakuna mtu yeyote anaweza chinja, ati akichinja Waislamu wanakataa kukula.
Naam.
Sasa kuchinja kuna shida gani mtu yeyote akichinja?
Kuna shida kubwa sana. Yaani kuchinja katika nchi ya Kenya yenyewe pia wameruhusu Waislamu ndio wachinje. Mtu mwingine hana ruksa ya kuchinja katika nchi ya Kenya. Ukiangalia sheria ya nchi ya Kenya wanasema katika slota zote Waislamu ndio wachinje, kwa sababu Waislamu ndio wamepewa sheria ya kuchinja. Mnyama ana sheria zake za kuchinja, sawa eh? Wakati anachinjwa mnyama ana sheria zake za kuchinja, hachinjwi na hivi hivi. Na ndio unaona lazima Muislamu akuje akate shingo. Akikata shingo ndio anawaachia sasa, mnatoa ngozi, kwa sababu sisi ndio tuliopewa sheria ya kuchinja Waislamu, na namna ya kuchinja tumeonyeshwa, unaichinja namna gani mnyama. Nyinyi hamjui mnyama utamchinja namna gani. Kwanza mnyama kama kibla iko pande hii, analalishwa namna hii, maanake shingo yake inakuwa, wewe mwenye kuchinja una face kibla hivi, so mnyama atalala hivi, alafu unashika kichwa yake unashika hivi, alafu kisu inateremka inapanda, unamalizana na ule mnyama. Lazima useme bismillahi Allahu akbar, lazima utaje jina ya Mwenyezi Mungu wakati unamchinja, kwa sababu ule mnyama Mwenyezi Mungu ametuhalalishia tumle nyama zake, lakini sio mwadhibu ule mnyama. Ndio unaona lazima achinjwe na Waislamu na sheria ambao inazingatiwa ya kuchinja. So nyinyi mkichinja mtakuwa labda mnaua ama saa zingine mmenyonga, ndio unaona hatukuli. 22:36 Qur'an. 22:36 Qur'an. Tumepewa sheria za kuchinja.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka tumekufanyieni kuwa katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi na kondoo wa sadaka. Aha.
Kwa hao mnayo kheri nyingi.
Mnayo kheri nyingi.
Basi litajeni jina la Mwenyezi Mungu juu yao wasimamapo safu safu
Aha. Aha. Mnapowachinja.
mnapowachinja.
Unasikia? So lazima utaje jina la Mwenyezi Mungu wakati unawachinja. So Waislamu ndio wako na utaratibu ya kuchinja wanyama. Ndio unaona hata serikali ya Kenya ilipoangalia ikawapatia hiyo nafasi ya kuchinja, na tunasema alhamdulillah kwa serikali ya Kenya kufahamu hilo, ndio tunachinja. Na Waislamu hawezi kukuchinjia mnyama aliyekufa bila kujua sababu yake. Hawezi kuja tena akachinja. Anajua ule mnyama hafai kuchinjwa, anafaa aende azikwe. Maana yake huwezi jua aliuawa na kitu gani. Unaona? Lakini watu wengine watachinja alafu wapatie watu, usikie kijiji karibu nusu watu wamegonjeka, kwa sababu watu wengine wanaangalia hela tu, hawaangalii madhara itakayoletwa baadaye. Lakini Muislamu anaogopa ataulizwa hapa na kesho siku ya Kiyama. Yaani Muislamu akifanya jambo lolote anaogopa hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu anajua ataenda kuulizwa. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anajua ataenda kuulizwa. So ndio unaona Muislamu akifanya jambo lolote anamuogopa Mwenyezi Mungu na anamweka Mwenyezi Mungu first. Anipata vizuri eh?
Sawa.
Na lazima kama unafanya kheri yoyote, unafanya mazuri yoyote, mzee wangu, uwe Muislamu. Kama wewe sio Muislamu na unafanya vitendo vizuri, unagawa chakula, unaleta roli 20, unagaia watu chakula roli 20, na wewe sio Muislamu, Mungu atakulipa hapa hapa duniani, atakuongezea mali hapa duniani, utakuwa tajiri mkubwa hapa duniani, lakini siku ya mwisho hauendi kuingia katika paradise, utaenda motoni. Kwa sababu kuingia paradise lazima uwe Muislamu. Ukifanya vitendo vizuri duniani unalipwa mara 10 kwenda huko mbele kwa Mungu, unalipwa hapa na kesho siku ya Kiyama. Na ndio unaona saa zote huwa tunawahubiria, ukiacha dhambi Lazima uwe Muislamu ndio uweze kuingia peponi, kwa sababu kuwa Muislamu ndio passport yako ya kuingia peponi. Bila hiyo huwezi, hata kama ulikuwa unagawa chakula. Kuna mtu mwingine amefariki, naona sijui amechomwa na nini, alikuwa anasaidia watu, anajenga ukuta za shule, anagaia watu chakula, maskini wote anawapatia. Lau angelikuwa Muislamu leo angeenda kulipo kuingia paradise. Nielewa?
Sasa
So ndio unaonanga tunapohubiri huwa tuna insist mtu awe Muislamu. Watu wengine hapa walikuwa wananiuliza, mbona tu msiache si tufanye mazuri lakini tusi Waislamu? Hata ukifanya mazuri kiasi gani na wewe sio Muislamu, huwezi ingia paradise. Because Mungu asaweka kuingia paradise lazima uwe na muhuri wallahi ilaha illa Allah, umetoa shahada. Qur'ani 3:85.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
And whoever seek a religion other than Islam,
basi haitakubaliwa kwake,
basi haiwezi kukubaliwa kwako. Unaweza ukafanya mazuri makubwa mengi sana, ndio unaona ukifanya mazuri unaongezwa hapa. Amalizana naye kabisa, alafu ukuje sasa. Anasema yoyote anayetafuta dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, malizia,
basi haitakubaliwa kwake,
haitakubaliwa kwako.
naye akhera
Na wewe siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
utakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. So tunakuhusia kwanza, wewe ukiwa Muislamu, ajabu ya Uislamu unasamehewa madhambi yote uliyoyafanya, kwa sababu ulifanya wakati wa ujahilia, haukuwa unajua. Sasa wewe kitabu yako inakuwa mpya saa hii, yale utakayofanya ndio utaenda kuulizwa. Yale mengine uliyofanya huko nyuma yote unasamehewa kwa sababu ulifanya bila kujua.
ya mwisho,
Lete hiyo ya mwisho.
wakati kwa shule ukisoma juu ya chakula unapata damu, ukikula damu unapata iron kwa mwili.
Kwa shule.
Wakristo wanasema usikule damu sababu unakula uhai wa huo mnyama. Na mimi najua nikikula damu nimepata iron, imenijenga mwili. Na nyinyi mnakula damu ama ni nyama tu peke yake?
Asante. Qur'ani 5:3. Qur'ani 5:3. Sikiza, kila kitu Qur'ani imetaja. Kama tunakula damu utaona kwa Qur'ani. Qur'ani 5:3, sikiza.
Mmeharimishiwa mnyamafu
Mumeharamishiwa nyamafu, maana yake imeharamishwa.
na damu.
Na damu tumeharamishiwa kunywa damu wala kula damu ni haramun katika Uislamu, kula damu imekatazwa. So Muislamu damu yote tunamwaga chini, hatukuli damu. Ayo naenda utafute na vitu vingine, wachana na mambo ya damu ya wanyama. Hiyo tumeharamishiwa sisi Waislamu, hatukuli damu wala hatukuli kitu inaitwa mutura. Ati unaweka damu huko ndani alafu unakausha kwa makaa alafu unakata ya 20 ya 10. Hapana, hatukuli kwa sababu damu tumeharamishiwa, tumekatazwa. So sisi hatukuli damu, tunakula nyama. Kwanza ukimkata ule mnyama unaacha ijikamue hiyo damu yote itoke, alafu unakula nyama. Ndio tumekubaliwa kula nyama, lakini sio damu. Hiyo ni haramu katika Uislamu kula damu.
Sawa.
Asante. Kwa nini usijiunge uwe Muislamu? Kinachokuzuia kikubwa ni nini kuwa Muislamu? Obstacle ambao unaona hii ndio obstacle kubwa sana mimi nisiwe Muislamu. Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Wakati wewe umekaa mpaka huko Shago umesema mnasubiri Muislamu akuja achinje, maanake unawajua Waislamu. Kuna Waislamu wa Kisii wako katika hii nchi, wengine hata wasomi wakubwa tuko nao wa Kisii. Unaona? So katika Kenya hakuna kabila hakuna Waislamu utapata. Kila kabila unapata Waislamu wamo, Wakristo wako. Unaona? Sasa kinachokuzuia sana usiwe Muislamu nini?
Mimi unajua wewe na mimi, baba yako kama alikuwa Muislamu, ulianza kulelewa na Uislamu. Mimi nilianza kulelewa na Ukristo. Sasa hapa katikati ati nikuje kubadilisha, sioni.
Asante sana. Kwanza mimi sijalelewa katika Uislamu, mimi nimelelewa katika Roman Catholic. Babangu alikuwa ni Roman Catholic, mamangu alikuwa Roman Catholic. Hata saa hii mamangu bado anaenda Roman Catholic, namfikishia polepole. Sawa eh? Mimi wakati nimekuwa mtu mzima, Mwenyezi Mungu akaniongoza, akanipa hidaya, akanipa neema ya Uislamu, nikawa Muislamu. Nikafunguka macho. Kwa sababu mahali nilipokuwa ningelikuwa mpaka hapo mpaka saa hii ningelikuwa katika giza kubwa sana.
Lakini nashukuru Mungu niko katika nuru leo, najielewa. Maana yake nilikuwa pale Katoliki, kila Alhamisi naenda kutubu kwa mtu anaitwa Father. Kama unajua, namwambia nimezini, nimefanya hivi, ananiambia mwanangu, nimekusamehe. Nenda useme Maria uliye mtakatifu mara 20, Baba yetu uliye mbinguni mara 10, umesamehewa. Mimi na mimi nikisema hiyo maombi naona kabisa nimesamehewa. Nilipokuja kugundua dhambi zako hufai kwenda kueleza binadamu mwenzako, nikaona nilikuwa mjinga sana. Inafaa nitubu kwa Mungu, sio kwa binadamu. Unaona? So nikapata hidaya. So haitegemei mahali ulipozaliwa. Kuna mtu anazaliwa katika Uislamu, mwisho anakuja anakufuru. Na kuna mtu amezaliwa katika huko kwa kukufuru, mwisho anakuja anasilimu, anakuwa mtu mzuri zaidi. Hata maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wengi hawajazaliwa katika Uislamu, wengi ni wakusilimu. Maswahaba walikuwa katika giza wakaingia katika nuru, kwa sababu Uislamu ni nuru. Qur'ani 270. Sikiza kitu tunachokueleza. Hatukuelezi kwamba umelelewa sasa ubaki pale pale. Sikiza Mungu anauliza kitu gani?
Na wanapoambiwa
Sisi tunakuambia,
fuateni aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu,
sisi hatukuambii ufuate ya wazazi wetu, tunakuambia fuata aliyoteremsha Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Ehe.
husema bali tutafuata yale tuliyoyakuta nayo baba zetu.
Usema? Ehe.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watawafuata tu?
Qur'ani inakuuliza swali, kama wazee wako walikulea hawakuwa wanajua chochote kuhusiana na mambo ya dini, wao waliletewa na missionary tu wakachukua, na hawakuwa wameerefuka. Je, wewe utaendelea kuwafuata tu huko kwa giza ama wewe utatoka huko?
Mimi
Unajua decision ni yako sasa. Wewe utabaki huko huko kwa giza ama wakati unaona mwangaza utatoka huko?
wewe uliona shida yenye ilikuwa kwa Katoliki.
Sio Catholic peke yake. Wewe uko kanisa gani wewe? Wewe mwenyewe Lutheran.
Mimi niko Lutheran.
Yesu alikuwa kanisa gani? Alikuwa Lutheran.
Ngoja usinipeleka haraka.
Ndio na tuenda pole pole.
Biblia
Waibrania inaongea juu ya imani, si ndio? Kuna mahali inaongea juu ya imani.
Waebrania ngapi ngapi? Inaongea kuhusu imani gani?
Ibrania ngapi?
Hebu angalia Ibrania 11 ama 1.
Ngapi? Najua sitaki nikupeleke mbio mzee wangu ukasema hukufahamu vizuri. Nataka ufahamu vizuri kwa sababu na mahali napokuitia na kuitia peponi, yani uende peponi. Kwa sababu leo akisilimu ukiwa na hali hii, wallahi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yote uliyofanya huko nyuma. Anakuingiza peponi. Mpe Biblia moja afanye research Ibrahimu. Alafu wewe utafanya tu research hapa, ukipata niko hapa, sina wasiwasi. Ngoja sikie hiyo moja alafu wewe uende ufanye nini? 14:1 Qur'an sura Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasemaje? Hebu sikia mzee wetu maneno hayo.
Alif Lam Ra.
Ehe.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Tena hii Qur'ani ni kitabu ambacho kimeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwaje?
ili watoe watu katika giza
Kumbe Qur'ani kazi yake imekuja kuwatoa watu katika giza,
wapeleke katika nuru
kuwapeleka katika nuru. Yaani sisi tulitolewa katika giza, saa hii alhamdulillah tumeletwa katika nuru ya Uislamu. Malizia
kwa idhini ya Mola wao.
tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Unatolewa katika giza unaletwa katika nuru. Muislamu anajifahamu duniani, anajifahamu kaburini, anajifahamu kesho akhira. Na ndio Muislamu akifanya chochote hapa duniani anaangalia kesho yake itakuwa namna gani. Akifanya dhuluma Muislamu lazima akae chini ajirudie, ajue dhuluma ni kitu kiofu sana. Kama alikuwa amekunyang'anya 100 yako, itabidi akurudishie, kwa sababu anajua asipokurudishia wallahi utamdai siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu, na hiyo inaweza sababisha asiingie paradise. Itabidi akurudie. Na ndio unaona hata mkikosana na Muislamu ima akuambie maneno machafu, atarudi nyuma, alafu atakuja atakwambia ndugu yangu naomba msamaha, kwa sababu ameja amejirudia, anajua kuna kesho akhera, anajua kuna kesho ataenda kuulizwa na atasimamishwa katika hukumu ya Mwenyezi Mungu ambayo haina ubaguzi wala haina kupendelea.
Chochote ulichokichuma utaulizwa, na huwezi kumficha Mwenyezi Mungu. Siku ambayo mdomo itafungwa, mdomo haiongei mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kiungo kinatoa ushahidi. Macho inaongea, masikio inaongea, mikono inaongea, yaani kila kiungo kinatoa ushahidi. Sasa huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Leo watu wanaweka CCTV kila mahali. Ukienda unanaswa, ule alikuwa mwizi. Mungu ana yake ambayo ni original, ambayo ni hatari mno. Wakati umejifungia katika nyumba yako ya siri, Mungu anaona chochote unachokitekeleza. Huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Hata kama ulifanya kukiwa na giza kiasi gani, Mwenyezi Mungu anaona kila kitu. Mungu anajua kilichojificha katika nafsi ya mtu, katika roho ya mtu ndani, Mungu anaijua. So enda ufanye research pale, alafu nafasi ni yako. Ukitaka kuwa Muislamu karibu. Waitia ni kikubwa mno, lao mungelijua. Wanakuita nani?
Naitwa Stanley.
Stanley. Tena sauti yenyewe nzuri ile nini. We Mkristo?
Mimi Mkristo.
Ala, mbona nilikuwa naona unakaa Muislamu? Unajua Waislamu wana nuru maumbile.
Maumbile tu.
Kwa sababu Waislamu wana nuru. Yaani Waislamu popote unapoenda, Waislamu unamjua tu. Awe ana kofia hata kuwa huna hii kofia na nini. Waislamu wana nuru, wanajulikana. Kuna wakati mmoja sahaba mmoja aliingia katika kanisa moja, aliingia katika sehemu kuna kanisa. Ule kiongozi wa kanisa alipoangalia akasema, hapa kuna mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala, wafuasi wake wakamuuliza, umejuaje kuna mfuasi wa Muhammad? Akasema, hawa wafuasi wa Muhammad wana nuru katika nyuso zao kwa taadhira athari ya kusujudu. Wanajulikana tu, hata akiwa amevaa chepeo ya Daudi utamjua tu, yaani huyu ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana nuru katika nyuso zao kwa athari, kwa taathari athari ya kusujudu. Baada vizuri eh? Ikabidi sasa waende kihoja na nini, ndio hivyo. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa niaba ya walimu mimi ndio nimesimama kwa leo.
Kwa leo sina swali, labda kwa muda tukiendelea ku
Asante. Unaelekea kanisa gani?
Full Gospel.
Full Gospel. Je, kuna half gospel? Manake hiyo ni full, manake imejaa. Unajua kuuliza si ujinga, kuuliza ndio kujua.
Ukweli.
Manake wewe umeniambia ni full gospel. Sasa je, kuna half gospel?
Sijasikia kama kuna half gospel.
Oh, hujaisikia kuna half gospel. Asante sana. Na kuna nabii yoyote alienda full gospel maishani mwake nabii?
Wajua kule ndiko nimelelewa.
Oh, so we ni innocent inheritor.
I'm innocent inheritor.
We hauna makosa, ni innocent inheritor. Pole, 30 30 Qur'an. Tumpe zawadi tu. Hawa wengi ni innocent inheritor. Amelelewa tu pale, amesibishwa hivyo, ndio hivyo, sio kupenda kwao. Lakini nakuhusia kitu moja, hata kama umelelewa pale, fanya research. Wewe ni mtu umesoma, jaribu kuchukua kitabu, piga research. Alafu ukienda kuwauliza wachungaji maswali uwe umejipanga vizuri, kwa sababu unaweza uliza ukaambiwa piga magoti, wewe uko na maswali ya kijini sijui nini. Unaona, kwa sababu wengi hawapendi kuulizwa maswali, wengi wanapenda imani bila maswali. Akikwambia roho nimeongea naye amesema hii mandizi nimepatiwa na Roho Mtakatifu, kila mtu akichukua mambo yake yatakuwa mazuri, ndio hivyo. Manake siku hizi kuna vituko. Nimeona mwingine ati ana anoint miguu ya watu. Yaani anapaka miguu ya watu ati mafuta, ati mahali popote utakanyaga ni baraka. Sijaisikia hiyo mafunzo popote. Ati unapaka miguu mafuta. Sikiza habari.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa.
Ndilo?
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Asante.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Qur'an natuambia Uislamu ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui. So sisi tukikuona tunajua hujui, na ndio tunakuita tunakuambia hii ndio haki ilivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu asatueleza Uislamu ndio dini iliyo ya ukweli, lakini watu wengi hawajui. Lau mungelijua mungeing'ang'ania, kwa sababu hakuna kuingia paradise kama wewe sio Muislamu. Hata ukifanya matendo mazuri kiasi gani na wewe haujatamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, huwezi kuingia katika paradise, kwa sababu nguzo ya kwanza ya Uislamu kabla ya kusali, kabla ya sala ni shahada. Kabla ya kusali, sala ni faradhi, ni lazima utekeleze sala, lakini kabla hujasali lazima utoe shahada. Shahada ndio ya kwanza. Kabla hujatoa zaka unaambiwa shahada ndio ya kwanza.
Kabla hujafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hujafunga saumu, kwanza shahada. So hata wewe ukiamua hii mwezi ya Ramadhani nitafunga na wewe sio Muislamu, itakuwa tu unafanya mazoezi ya tumbo, lakini thawabu upati. Itakuwa ni mazoezi. Lakini mimi nikitamka shahada, nikafunga, napata thawabu. Tena kulipwa kwa Waislamu si mchezo. Moja inalipwa, sikiza, moja ukifanya tendo mzuri moja unalipwa mara ngapi? Qur'ani 661. 160. Sikiza habari, yani uzuri wa tendo moja peke yake. Na ndio unaambiwa yeyote katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakayekosa kuingia paradise ni kwa kutaka kwake. Yaani yoyote ambaye yuko katika huu umma, mpaka wewe kukataa kuingia paradise ni kwa kutaka kwako, kwa sababu saa hii kutamka shahada ulipishi chochote, kuenda kusoma Uislamu ulipishi chochote, unasoma free na unasomeshwa pale free. Unanipata vizuri? Yani katika Uislamu hakuna pale kwa msikiti hakuna kitabu ati ya fungu la 10 utaandikwa, hakuna. Unanipata? Hakuna ati 500 ya kusilimishwa, hakuna. Ni free. Yaani ukikataa tu ni kupenda kwako. Kwa sababu hii maisha ingine magumu. Sikiza habari.
Afanyaye kitendo kizuri
Ukifanya kitendo kizuri ukiwa Muislamu,
atalipwa mfano wake mara 10,
sikiza, kitendo kimoja tu umefanya unalipwa mara 10 kitendo kizuri. Lakini ukifanya kitendo kibaya utalipwa mara ngapi? Hebu sikia habari.
na afanyaye kitendo kibaya
Na ukifanya kitendo kibaya
hatalipwa ila sawa nacho tu basi.
utalipwa sawasawa na hicho kitendo. Yaani kitendo kibaya haifanyiwi multiplication. Lakini ukifanya uzuri kidogo, kwa mfano ukachukua shilingi 100 ukampa mtu ukamsaidia ambaye yuko na shida, sio ya kupelekea matajiri. Maanake Mungu hapendi wajinga. Si ati uchukue 100 uende kupelekea mtu ako na Range Rover, hiyo ndio nakataanga. Lakini 100 uko nayo, kuna mtu hana kitu ya kukula, labda chips hapa, ukachukua 100 ukamnunulia chips za 100, akakula, alikuwa na njaa karibu aanguke chini, akashiba, akasema alhamdulillah, namshukuru Mungu, kakangu amenisaidia huyu, Mwenyezi Mungu mzidishie. Yaani hiyo 100 unalipwa mara 10 kwa Mungu, kwa sababu umefanya kitendo kizuri. Naambara vizuri. Yaani Uislamu kukosa kuingia paradise ni kutaka kwako. Kila kitu tumefanyiwa wepesi, na hakuna dini ambayo Mwenyezi Mungu amefanya wepesi isipokuwa ya Uislamu duniani. 22:78 Qur'an. Yaani ndio dini nyepesi. Hata mtu akitaka kuoa katika Uislamu na hana uwezo wa kuoa, anaambiwa mahari yake iwe hafifu. Sio lazima atiambiwe oh, lete sijui shilingi 100,000 ama lete, hapana. Kama hana uwezo, wazazi wakikubali kupatiana binti yao, wanaambiwa wakiona hana uwezo na ameshika dini, ni mtu wa dini, basi mali hafifu tu, unaweza ambiwa lete shilingi 500. 500 utakosa.
Huwezi kosa.
Yaani Uislamu imeweka kwa kila kitu wepesi, haijaweka uzito. Wanaweza.
Lakini wajua siku hizi wanaangalia familia inajiweza. Huwezi oa.
Ni hao sasa, sio Uislamu. Uislamu ndio nakwambia sasa mafunzo ya Uislamu na kueleza mafunzo ya Uislamu ilivyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Waislamu.
Nikaa tena imeambiwa isiwe harusi, iwe ni mali mingi, kwa sababu kijana anaweza kosa hiyo mali wakafanya zinaa na ule msichana, na zinaa ni mbaya mno. So afadhali uwaozeshe, kesho haujui itakuwaje. Ule kijana utamuozesha, kesho anaweza kuwa ndio atatawala hata nchi ya Kenya. Jana alikuwa maskini, leo Mungu akampa mali, kwa sababu hakuna anayejua kesho ya mtu, hakuna. Hata wewe unajua kesho yako?
Sijui.
Hujui. Kesho inawezekana wewe hata ndio utakuwa rais wa nchi ya Kenya, hujui. So kesho anayejua ni Mwenyezi Mungu. Na nipata vizuri. So haitakani ati wewe unaangalia tu ile unaona, hapana. Sikiza habari.
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Kama yeye
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Sikiza, Mwenyezi Mungu hajaweka juu yenu mambo mazito katika dini. Yaani wewe kama huwezi kwenda kuhiji Maka, unaambiwa wewe uko hapa tu Kenya, wewe chinja ukiwa hapa. Wewe huna uwezo wa kwenda kuhiji, huna uwezo wa kulipa tikiti ya ndege ndio uende hija, wewe chinja tu ukiwa hapa. Wakati mahujaji wamesimama katika Arafa, wewe chinja. Unaona? So yani Uislamu kama imefika Ramadhani, wewe ni mgonjwa, ugonjwa ya tumbo ile serious. Unajua huwezi mdanganya Mungu. Kuna watu wanapatwa na H pylori. Unaijua H pylori ukikaa ukikosa kula inapanda na ni mbaya mno. Unaambiwa usifunge kama wewe uko na maradhi yanakusumbua kama hayo. Usifunge, itabidi ulishe mtu mwingine.
Kwa niaba yako, maanake umfutulishe mtu aliyefunga. Unapata vizuri na unalipwa thawabu ya kufunga. Wewe ukiwa pia ni mzee sana uwezi, ama mama anayenyonyesha ama nini, anaambiwa afutulishe mtu mwingine. Yaani Uislamu umeweka kila kitu wepesi. Mtu akifariki hakuna mambo ya kuweka mochari ati ukae pale barabarani na kikombe unachangisha shilingi 10, alafu jioni unakunywa zote chai, tena kesho unachangisha zingine. Hakuna hiyo. Mtu akifa, wale Waislamu wako hiyo area, kama amekufa hawana uwezo hata kununua sanda, anapewa sanda, anaoshwa, anafungwa vizuri, anapelekwa, anastiliwa kaburini. Yaani Uislamu umeweka kila maisha ya mwanadamu iwe wepesi. Sio kuweka mtu kwa mochari anakaa mwezi mmoja. Hiyo ni dhiki bana. Tena ni kuongeza watu huzuni. Unajua mtu akiwa bado hajazikwa watu huzuni inakuwa iko juu. Lakini mtu akizikwa imalize siku mbili siku tatu, mnaanza ile huzuni ikiondoka, si ndio hivyo?
Naam.
Lakini ukiweka mochari saa yote yako mochari, hiyo yote ni dhiki mnajiwekea. So karibu katika Uislamu. We kijana mdogo ukiingia katika Uislamu ni kusoma uelewe Uislamu. Karibu katika Uislamu. Nafasi iko yako.
Naam, niko na swali.
Lete sasa. Si unaona swali imekuja sasa.
Ningependa kujua tofauti ya pepo na mapepo.
Pepo maanake ni paradise. Sikiza vizuri. Biblia hapo 12:3. Karibia hapa sasa.
Kitabu gani mwalimu?
Suleimani. Nataka kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12:3. Sikiza Paulo anasemaje kuhusiana na huyo mtu. Na kuna mahali Yesu anaambia ule mwizi, leo utakuwa pamoja nami pepo. Nakuonyesha hizo, wala usiwe na wasiwasi. Sikiza, pepo ndakuonyesha nini?
12:3 Wakorintho wa pili inasema, nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui.
Anza moja ndio ajue nini kinachozungumziwa.
Sawa sawa bwana. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana.
Asante.
Namjua mtu mmoja katika Kristo,
Anamjua mtu mmoja katika Ni Kristo anayezungumzia.
Kristo.
yapata sasa miaka 14,
Anasema yapata sasa miaka 14.
kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Kwamba alikuwa katika mwili. Paulo yeye anasema hajui.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
Kwamba alikuwa nchi ya mwili hajui.
Mungu ajua.
Mungu ajua.
Mtu huyo alinyakuliwa mpaka juu mbingu ya tatu.
Mtu huyo alinyakuliwa mpaka juu mbingu ya tatu.
Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili, alikuwa katika mwili alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ni ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Unasikia? Alinyakuliwa mpaka peponi. Peponi ndio wanaita paradise. Mapepo ni wale mnasemanga pepo toka in the name of Jesus. Na mapepo tabia yao 3:11. Sikiza. Ili uwatambue mapepo ni nani, kauli zao ndio hizi.
Inasema 3:11.
3:11. Mapepo hao. Sasa wale mnasema pepo toka.
Ndio hao inasema, na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu kila walipomuona. Mapepo wachafu kazi yao ni kuita Yesu mwana wa Mungu. Hao ndio walikuwa mapepo wachafu. Maana yake wale majini waovu. Kazi yao ndio hiyo, kuleta shiriki katika ardhi.
Hayo ni mapepo.
Mapepo wale wachafu sasa ndio wakiona Yesu alikuwa anasema mtoto ya Mungu.
Mapepo yana wingi, yana umoja, wingi wa mapepo na
Sijapata labda ile inawezekana ikawa pepo moja.
pepo.
Na hii ni peponi, yani paradise. Kwa kizungu wanaita paradise.
Okay, naam, nimeridhika.
Kuna pepo na mapepo, na hii nyingine ni peponi.
Yeah. Peponi yani paradise. Na nyinyi mtu akifa mnasemanga muweke mahali pema.
Peponi.
Kwani hiyo peponi anaendanga kwa pepo? Unaona? Unaanza kuenda ukielewa. Haya, swali lingine nchika.
Niko sawa.
Umeridhika eh? So karibu sana katika Uislamu. Sijui nini kinachokuzuia sasa kuwa Muislamu. Karibu. Na kuwa Muislamu maneno mangapi? Mawili. Utamke ukubali Mungu ni mmoja, hakuna mwingine anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa huyo Mungu mmoja, na ukubali Muhammad ni mtume wa Mungu, unakuwa Muislamu.
Sisi hatutumbukizi watu mtoni,
Sawa eh? Hatuwezi kukuweka mtoni saa hii, unaona hii baridi iko, unaweza pata limunia ikakatalia kwa mapafu ukakufa bure na limunia.
kwenda ukaliwe na mamba kule. Au ukaenda kuliwa na mamba huko.
Sisi tunakutamkisha tu maneno ukiwa umesimama ukawa mzuri, au ukaliwa na mamba, ukiwekwa kama Tana River mamba wamo. Tena mamba wataona huyu ni mtu anacheza na chakula, na mamba wanatembea kwa maji vizuri.
Sasa akija akikuua ndio hivyo sasa inakuwa kesi. So karibu katika Uislamu. Sawa eh? Nenda piga research zako wala usiwe na wasiwasi. Hapa tu ni makanzu naleta watu wanakuwa Waislamu hapa. Unajua habari zetu nzito.
Habari zenu lakini. Mimi swali yangu ni je.
Ngoja kwanza. Habari zetu nzito. Kwanza yangu nzito saa hii mwisho wa mwezi, unajua mambo ya landlord na nini, mambo mazito. Sasa unajua huwezi kuniambia habari zenu nikwambie nzuri na sio nzuri. Labda ulikuwa unataka kuniachia kakitu na mimi nikajitupa. Unaona? Kwanza hiyo sio salamu. Salamu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Na Yesu ndiye alifundisha hiyo salamu, lakini hakuna mahali aliambia habari yako ama habari zenu. Hiyo ni swali unaniuliza. Sikiza 19 kitabu cha Yohana
20.
20:19. Asikie vizuri salamu.
Inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Si unasikia hata Yesu hajakuja kuambia ati habari yenu, hapana, anawaambia amani iwe kwenu. Hiyo ndio salamu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, maana yake tunatakiana amani. Na mimi nakwambia wa alaikumus salam, maana yake na wewe pia amani ya Mungu iwe juu yako, tunatakiana amani.
Kweli?
Tatizo mko katika dini ya Ukristo hamjajua hata salamu
Salamu ziko tunajua.
gani. Kama mfano kama gani?
Mingi sana salamu.
Kwa mfano gani Wakristo wanafundishwa kanisani? Kwa mfano mmoja Wakristo wanafundishwa kanisani ni gani? Salamu.
Salamu. Bwana asifiwe.
Iko wapi katika vitabu? Hakuna mahali kuna salamu asifiwe Bwana Yesu, iko wapi?
God is good all the time. God.
Ati God is good all the time. Hiyo ni kusema unasema Mungu ni mzuri, sio salamu. Mimi ukipatana na mimi uniambie God is good all the time, ni kweli all the time God is good, lakini hujanisalimia, hujaniamkua. Hiyo ni mambo unaongea kuhusu Mungu ni mzuri na hakuna mtu anasema Mungu mbaya. Lakini salamu ukipatana na Mkristo mwenzako mnafundishwa, mnasalimiana. Sisi tukipatana na Muislamu unamwambia amani ya Mungu iwe juu yako, na yeye anakuambia na wewe pia, mnatakiana amani. Ndio mkuje, oh, God is good, hiyo ni mambo ingine. Lakini tusiende huko, nisiende nikakufinya sana, kwa sababu mimi najua wengi ni innocent inheritor. Na innocent inheritor akimbizangu yanapelekwa polepole. Lete swali yako.
Swali yangu ni je, Muhammad alitoka wapi?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka kwa Mungu, kila kitu kimetoka kwa Mungu. Hata mimi nilitoka kwa Mungu, ametoka kwa Mungu.
Muhammad ametoka kwa Mungu.
Kwani wewe ulitoka wapi wewe?
Katika Biblia, ni kuongea tu. Katika Biblia sijaona mahali Biblia imeandikwa Muhammad. Lakini kuna Yesu Kristo, vitu kama hizo.
Ngoja kwanza. Kwa kutoka hiyo ni mambo ingine. Hii ya kuandikwa kwa Biblia nitakutolea. Hiyo hata usiwe na wasiwasi. Wewe ulitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Muhammad pia ametoka kwa Mungu. Hata hii shetani mnasema kila kitu kimetoka kwa Mungu.
Kwa mfano, Yesu ni mwana wa Mungu.
Sasa hii kabla hatujakuja kwa Yesu mwana wa Mungu, ndakuja kwa hiyo.
Sisi Wakristo tunaamini namna hiyo. Yesu ni mwana wa Mungu, naye Muhammad ni wa nani?
Asante sana. Muhammad ako na babake na mamake. Ako na mamake anaitwa Amina, babake anaitwa Abdallah. Abdullahi yuko babake.
Babake. Mbona hawajatajwa katika Biblia?
Na
Wametajwa katika Biblia.
nani hao wametajwa?
Mama
Hajatajwa katika Biblia wala katika Qurani pia hajatajwa.
tunafaa tufuate Biblia ama ni Qur'an?
Sasa wewe umeinjika maswali mengi. Kwanza umesema Muhammad hajatajwa kwa Biblia.
Kuna maswali takriban manne ameuliza. Kwa Biblia
Si ndio hiyo umesema? Na ukimuona ametajwa utafanyaje?
Hakuna kitu nafanya ni
Oh, so hata ukiona ndio hivyo.
Umekomata.
Unataka kujua.
Juu mimi huwa sana sana nasomanga Biblia. Sijaona mahali kunaandikwa Muhammad, lakini mimi nasomanga, ukisoma Biblia sana inaongelea mambo ya Yesu, Mungu na Yesu. Hata ukisoma mwanzo.
Oh, so haujawahi ona, unaona, acha nikuonyeshe kidogo. Nipigie dibaji kidogo hapa alafu tumuonyeshe. Hajajua majina yalibadilishwa, hajajua. Sasa tumuonyeshe namna hapa kuanzia hapa.
Inasema kazi hiyo yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi yenyewe. Asante.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Asante.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu, ilikuwa kwamba kufikiri hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Aha. Aha. Asante.
Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalum juu ya neno hilo.
Asante. Asante.
Pia maendelezo ya majina yote ya watu na mahali ilikuwa lazima yafikiriwe tena na mengine na mengine kutengenezwa.
Sikiza, majina ya watu Biblia inasema mengine
Tengenezwa.
yalitengenezwa. Nyakati wa kwanza 1:16. Kisa Muhammad namna walivyoitengeneza wakamuita namna gani sasa? Kwa sababu walijua wakikuandikia Muhammad wa kwanza 1:16, walijua wakikuandikia Muhammad wewe hutabaki katika Ugaratia, utahama. Sasa wakaamua lazima wafanye decoration yao, wabadilishe badilishe majina. Sikize Nyakati wa kwanza 1:16.
1:16 Nyakati wa kwanza. Inasema na Mwarvadi.
Sikiza, kuna mtu anaitwa Mwarvadi,
na Msemari.
Na Msemali. Badala waseme tu ni Msomali, wanasema Msemali. Sijaiona mtu anaitwa Msemali. Kwa Somali wako hapa ndio badala waseme Msomali, ndio hiyo walitengeneza. Malizia.
Na Muhammadi.
Hebu muonyeshe. Na nani?
Muhammadi.
Kuna Mkristo yoyote duniani usaisikia kitu Muhammadi?
Hapana.
Badala waseme Muhammadi wakaondoa ile DH wakaweka TH wakaita Muhammadi. Wakajua hii tukiweka hii jina itajulikana, haya majina yamo.
Ndio maana kule umeambia kwamba majina yalibadilishwa.
Na ndio nikakusomea kwanza dibaji kukuambia wanasema majina wengine tuliyabadilisha. Kwa nini wabadilishe mambo ambayo Mungu ameleta? Why? Kwa sababu kuna kitu wanataka kukuficha ili usijue. Because hata jina ya Yesu sio Yesu. Hakuna mtu anaitwa Yesu Israeli.
Yesu mnamjua Afrika Kusini.
Ni Afrika Kusini hapa East Africa mahali tunaongea Kiswahili ndio anajulikana Yesu. Saa hii ukienda Amerika useme ati namuhubiri Yesu, wanakuangalia wanaona wewe chizi. Lazima useme namuhubiri Jesus. Sasa ndio wataona hawa kuna Jesus. Ukienda huko Israeli sasa hata ndio wajui hivyo. Lakini mimi jina ya mtu kama wewe unaitwa Kamau, mimi naona inabaki Kamau. Saa hii leo nimeangalia rais wa Kenya wakati amefika China, wa China wamesema rais wa Kenya amekuja anaitwa Ruto, mbona hawajabadilisha? Wakamuita na Kichina jina yao. Jina ya mtu ni noun. Kama tulienda shule kidogo, a noun does not change. A name of a person is a noun. Inabaki vile vile. Wakitaja Kenya ni Kenya, ibadiliki. Lakini ukiona jina inabadilishwa kuna kitu kinafichwa ndani yake. Sasa turudi kwa Yesu, unasema ni mtoto ya Mungu, si ndio unasema?
Yes. Ni mwana wa Mungu yani.
Mwana wa Mungu.
Yes.
Unajua kuna tofauti ya mwana na mtoto, ndio nikauliza ni mtoto ama ni mwana?
Yote ni the same.
Sio the same. Sio the same.
Mwana.
Kama huyu naweza muita mwanangu, lakini sio mtoto wangu, maanake mimi sijamzaa. Lakini mwanangu maanake ana kiwango cha wale watoto walika ya watoto yangu.
Kwa mfano tuseme ni mtoto wa Mungu.
Sasa unasema ni mtoto ya Mungu.
Yes.
Asante. Na Mariamu ni nani kwa Yesu?
Mariamu ni mama wa Yesu.
Ni mama ya Yesu. Asante. So Mariamu akiona Yesu anamuita mtoto yangu.
Yes.
Na Mungu akiona Yesu atamuita mtoto yangu.
Kwani Yesu, Maria alizaa Yesu kwa hili watu waamini.
Sina tatizo, ndio nataka nijue vizuri. Mariamu akiona Yesu atamuita mtoto wangu, si ndio?
Yes.
Na Mungu akimuona Yesu atamuitaje?
Ni mwanangu huyo.
Mwanangu. Na Mungu akimuona Mariamu atamuitaje wakati wamepata mtoto pamoja?
Hiyo sijui.
Ati hujui. Kwani wewe ukiona ule mke wako ambaye umezaa naye unamuitangaje?
Mke wangu.
Kwa nini unamuita mke wako?
Nimemuoa.
Kwa sababu mmepata mtoto na yeye?
Na yeye. Hapana, kwa sababu nimemuoa yeye ni mke wangu.
Kwa sababu umemuoa ndio mkapata mtoto. Ndio mnaitana bibi na bwana.
Na bwana.
Sasa wewe unataka kusema Mungu na Mariamu wamepata mtoto?
Hapana.
Ndio nataka sasa unielezee vizuri. Ndio nijue unamuitaje mtoto ya Mungu wakati yeye ako na mamake. Wakati Mungu sio mwanaume, ati Mungu atakuja alale na Mariamu. Hiyo ni kufuru kubwa sana. Tena tunaambiwa zinakaribia mbingu kutatuka na ardhi kupasuka kwa ajili ya tamko ndogo hilo. 1988 Qur'ani. Unaweza kuona ni kitu kidogo, lakini unamsingizia Mungu kitu. Yani hata huyo Mungu atakuwa dhaifu sana. Huyo Mungu mnasema amezaa, yani Mungu asae katoto kamoja, wakati wewe labda uko na watoto wanne watano, si hata umemzidi. Subhanallah. Afala taakirun.
Yote imeandikwa kwa maandiko.
Na ndio narudi huko kwa maandiko. Sikiza 19 88. Nitarudi huko kwa Biblia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo.
Kwanza mnaleta jambo ambalo linachukiza kabisa kusema Mungu ako na mtoto.
Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo.
Zinakaribia hizi mbingu, unaona, kutatuka kwa ajili ya tamko hilo, binadamu wanasema kufuru hizo.
Na ardhi kupasuka,
Na ardhi kupasuka,
na milima ikaanguka ikakatika vipande vipande.
Kwa nini?
Kwa kule kudai Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mtoto.
Kwa kule tu kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mtoto, mbingu zinakasirika, ardhi inakasirika. Lakini kwa sababu kuna waja wa Mwenyezi Mungu wanatembea katika hii ardhi, wanasema lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, mbingu zinatulia na ardhi inatulia kidogo. Lakini nyinyi kwa kumsingizia Mwenyezi Mungu zinakaribia mbingu na ardhi kutatuka. Tena Mungu anasema tukiwaona mkisema hivyo tusiwe na wasiwasi. 18:4 Qur'ani.
Anasema mwingi,
Anasema sio nyinyi mmeanza, baba zenu humo nyuma ndio walianza hayo maneno. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kiwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Qur'ani imekuja kuwaonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Malizia.
Wao hawana elimu juu ya jambo hili.
Hawana elimu juu ya jambo hili, kwa sababu ukimuuliza mtoto Mungu atazaa namna gani? Alilala na Mariamu ndio apate mtoto ama ilikuwa namna gani? Malizia.
Wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili.
Wala baba zao hawana ujuzi juu ya jambo hili la kusema Mungu ana mtoto.
Ila wanajisemea tu.
Ila ni mambo tu watu wanajisemea tu. Malizia.
Ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao, hawasemi ila uongo tu.
Mungu anatuambia kwanza, hamsemi isipokuwa uongo. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai. Yeye ndiye anapeana watoto, lakini sio kuwazaa na wazaa, ni kuumba na waumba. Wewe unapolala na mke wako, sio nguvu za kiume zako ndio zinasababisha mke wako apate mtoto. Kuna wanaume wangapi wana nguvu za kiume na wanapimwa na madaktari, wanaambiwa wako sawa na bibi yake ako sawa na wapate watoto? Ni kwa sababu Mungu hajajalia wapate watoto. Mamangu wakati ananipata mimi aliomba Mungu, Mungu nipe mtoto, na anajua ako na bwana yake, hakwenda kuambia bwanangu nipe mtoto, kwa sababu anajua anayepeana mtoto ni Mungu.
Sasa niulize. Hapo mnajitetea kidogo.
Asijajitetea, ndio nataka tukuje tuelewane vizuri.
Katika Biblia hata Qur'ani imetaja Yesu.
Ndiyo.
Imetaja Yesu. Mbona Biblia ijasema Muhammad direct penye Muhammad penye Qur'ani imetaja Yesu?
Nimekueleza hivi, Biblia wale walioandika wanakuambia ni majina walibadilisha. Sasa wangekuandikiaje na walikuwa wanakuletea mfumo namna wanataka uishi namna hivyo? Wao wanasema hata jina ya kitabu chenyewe Biblia walifikiria. Jina la Mungu wanasema tulifikiria tutaliita Jehova ama Bwana Mungu. Sasa watu wanaokaa kufikiria jina la Mungu watakuwekea jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kama la Mungu lenyewe wanafikiria.
kama la Mungu lenyewe wanafikiria.
Wao wenyewe waandishi wanasema tulifikiria haya maneno.
La Muhammad watatoa asubuhi.
Wanatoa kwa sababu wanajua ukijua ukweli. Saa hii ndio unaona Biblia zinakuja na fashion. Kwa nini wanabadilisha new version, sijui new integrated version? Wanatoa kwa version kwa sababu wanaenda wakitoa maneno fulani fulani. Ukienda kwa hii fashion unaona hii maneno ilitolewa. Wanakuja wakianyofoa kwa sababu wanaona watu ni kama wanakuja wakiwa wanasoma zaidi. Na ndio unaona Europe makanisa yamefungwa. Enda hapa Germany, Ujerumani. Kijana mmoja yuko Ujerumani aliniambia makanisa huko yanaenda kuisha. Enda Uingereza, juzi walikuwa wanaandamana wakisema ati Waislamu wamekuwa wengi. Sio Waislamu wamekuwa wengi, ni nusra ya Mwenyezi Mungu imefika. Wale wazungu ndio wanasilimu. Sasa wameshindwa, tutalete fitina gani wakati wazungu wenyewe ndio wanasilimu? Kwa sababu mzungu huwezi mdanganya mara mbili. Anakaa chini, anafanya research, anasoma vitabu. Mwafrika ndio hapendi kusoma vitabu.
Na Mwafrika hapana kusoma.
Mwafrika anapenda kuelezwa, hataki kusoma vitabu. Na ndio unaona hata watu wengi wamedanganyika Afrika kwa sababu hawataki kusoma. Isipokuwa tumekuja na kizazi kingine kidogo wanasoma. Hiki kizazi kipya kimekuja wanasoma, huwezi wadanganya mara mbili, sio kama wale wa mwanzo. Hiki kizazi hatari sana. Iwe katiba iwe nini, iwe wanasoma hawa.
Wanajikakamua kusoma.
Vijana wewe usicheze nao. Wa kizazi hiki sasa wanasoma. Na ndio unaona sasa hata hao wanaanza kugomea kwenda makanisa. Na kanisa Kenya, mimi nakwambia, kwanza ingia hapa kwetu Central. Vijana kuanzia 20 years mpaka 35 years hawaendi kanisa hapa Central, mimi nakwambia. Wale wambaki ni wazee wazee.
Wameanza kurudi mambo ya zamani, wanasema wanarudi katika culture, kama una habari, kwa sababu ni vijana wamesoma wakaona hapa tunapelekwa vyenye sivyo.
Wache kusoma Qur'an sasa. Biblia inaeleza ya kwamba ama Yesu ni mwana wa Mungu.
Ayafunga nini? Lete Biblia.
Inaelezea kwamba
Tupe.
Nipe kwanza hiyo andiko ambayo inasema Yesu ni mwana wa Mungu, alafu nikupe nyingi sana, kwa sababu Biblia walifikiria mtu yote mzuri walimuita mwana wa Mungu. Wacha sasa Yesu tu 5:9 kitabu cha Mathayo. Wewe una habari wewe. Biblia waliona tu mtu mzuri, yoyote mtu mzuri walisema huyo ni mwana wa Mungu. Ni terminology walitumia.
Hata kama ungekuwepo ungeitwa hivyo.
Ni vyenye tu wewe, hata wewe unasikianga watu wanasema mwanashoka, mwanasoka, mwanasoka ama mwanariadha. Si kwamba amezaliwa na hiyo riadha. Kwa nini anaitwa mwanariadha? Kwa sababu ana participate mambo ya riadha. Sasa hao waliona mtu yoyote ana participate mambo ya Mungu, wakasema wacha tumuite mwana wa Mungu, kwa sababu ni mambo walifikiria. Sikiza 5:9.
Inasema heri wapatanishi,
Sikiza, heri wapatanishi, maana hao wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Sikiza, wewe unaangalia tu Yesu. Wao Biblia wanasema hata mpatanishi. So hata ukipatana na Ibilisi akaja akapatanisha watu wawili, hata yeye anaitwa mwana wa Mungu kulingana na Biblia, kwa sababu imesema heri wapatanishi, maana yoyote atakayepatanisha ataitwa mwana wa Mungu. Sasa wewe ukipata watu wanapigana, wacheni vita bana, ukawapatanisha wakasalimiana, automatically Biblia inakutambua wewe mwana wa Mungu. Ilitumia hiyo terminology. Wacha kabla hata Yesu hajakuja, waliita wale watu wa zamani huko 4:22 Kutoka. Yakobo mwenyewe anaitwa ati mwana wa Mungu. Hii ni terminology walitumia.
4:22 mwalimu anasema, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi,
Huyu ni nani anatumwa kwa Firauni? Musa, Nabii Musa alayhi salam anatumwa kwenda kwa Farao hapa Misri. Anaambiwa ukifika huko mwambie Farao hivi.
Israeli
Israeli ambaye ni Yakobo alibadilishwa jina akawa Yakobo, ama hiyo hujui?
ni kweli, hiyo najua.
Unajua? Na tena wanaleta kufuru ati Israeli alipigana na Mungu. Una hiyo habari?
Israeli
Nitakupatia, acha nimalizane na hii.
ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Sikiza. Anaambiwa wewe Musa ukienda kwa Farao mwambie Israeli ni mwanangu mimi Mungu, mzaliwa wa nini?
Wa kwanza.
wa kwanza.
Sasa Israeli pia ni mwana wa Mungu, alizaliwa na Mungu. Hao walikuwa wanaona mtu mzuri tu wanamuita mwana wa Mungu katika Biblia. Na ndio wamekuambia heri mpatanishi, kwa sababu mpatanishi ataitwa mwana wa Mungu. So Biblia walitumia hizo terminology kwa sababu haikuwa ni kitabu kimeteremka kutoka kwa Mungu, ni kitabu watu walikalia chini, kila mtu akalete fikira zake namna anavyotaka mwaendeleze. Na mmoja alikuwa ni Luka ambaye ametoka pale Antiochia, walikaa wakafikiria namna watadecorate walete. Kwa mfano Israeli, hiyo kusema Israeli wanasema ati alipigana na Mungu akashinda, 32 Mwanzo 24. Uniambie wewe utashindana aje na Mungu na ushinde? Hey! 32:24 Mwanzo.
32:24 kitabu ni cha Mwanzo. Nitasoma kama ilivyoandikwa, inasema mwalimu. Yakobo
Yakobo alikuwa anaitwa Yakobo kabla hajabadilishwa kuitwa Israeli. Sikiza habari zake.
akakaa peke yake,
Tena Yakobo alikuwa amekaa tiki peke yake.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Sikiza, mtu mmoja alikuja akashindana naye mieleka. Mieleka si unajua ni kama wrestling. Sikiza habari iliyo.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Ule mtu alipoona ya kuwa ashindi huyu Yakobo,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
yaani ule mtu aliguzwa hapa, panya upaja hapa, akaguzwa ngang na Yakobo. Yaani Yakobo alikuwa amekula vizuri mbuzi, akamshika hivi. Sikiza ule mtu anajitetea namna gani?
ukateguka uvungu wa paja lake la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka.
Sikiza ule mtu anamwambia wewe niache bana, kuna pambazuka, mimi niende zangu.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Yakobo anamwambia sikiza, hapa lazima tuheshimiane. Wewe sio mtani wangu, lazima unibariki. Sikiza Yakobo.
Akamuuliza, jina lako nani?
Akamuuliza wewe jina lako ni nani? Maana hata hakuwa anajua huyu anapigana ni nani.
Akasema, Yakobo.
Akamwambia jina langu ni Yakobo. Tulia kidogo. Akamwambia jina lako.
Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila utaitwa Israeli.
ila Israeli,
Kwa nini umebadilishwa jina?
maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Ati Yakobo alishindana na nani na nani?
Na Mungu
Na nani wengine?
Na watu.
na watu.
Mbona sauti inapotea? Hebu rudia hapo mwisho.
Inasema mwalimu, Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Kumbe alishindana mpaka na Mungu na akafanyaje?
Akamshinda Mungu.
Akamshinda.
Wewe kuna kiumbe kinaweza shinda Mungu?
Kuna.
Sasa nikikwambia kuna habari zingine hapa ukitolewa kuziamini ni ngumu. Na nipata vizuri, hakuna yeyote anaweza shindana na Mungu. Huwezi umbwa na Mungu ukashindana naye. Kama watu wanakufa bilionea, acha bilionea, trilionea, watu ambao walikuwa mtu ati unaambua Mombasa mzima alikuwa anaipatia chakula na kila kitu, lakini anapatwa na kitu anaitwa malakul mauti, malaika peke yake, hajapatana na Mwenyezi Mungu bado. Malaika ametumwa kang'oe roho ya huyu. Yaani rais analindwa na bodyguard zaidi ya 300, lakini malaika anatumwa anang'oa roho yake tena haraka sana, roho inang'olewa. Bodyguard wako hapo wanashangaa, la, amekufa bana. Ndio hivyo, ndio hivyo, hawana namna ya kufanya. Na kama wao ni wanaume warudishe hiyo roho. Huwezi shindana na Mungu. We nani ushinda? Hata shetani, sisi hatujui, nyinyi mnasemanga ati sijui Ibilisi anashindana na Mungu. Hamna. Ibilisi hawezi shindana na Mungu. Ibilisi anayempa riziki ya kula ni Mungu, anayempa uhai wa kuishi ni Mungu. Mungu akisema leo amekata kitu kwa Ibilisi, Ibilisi anakufa leo kwa leo, kwa sababu ni kiumbe cha Mungu. Huwezi shindana na Mungu. Maanake kwanza utashindana naye nini? Hii mbingu na ardhi ni yake, akiondoa utakaa wapi?
Hizi ni mali zake.
Hii mwili tumepewa ni yake Mungu, akili ni ya Mungu, kila kitu, pumzi ni ya Mungu. Wewe utashindana na Mungu aje wewe? Wewe sikiza, wewe mchungaji, huwezi kushindana na Mungu. Wewe utashindana na Mungu namna gani? So hapa mimi nakuwa question mark kwanza.
Mimi ningependa sasa hivi sijabeba Biblia.
Hujabeba Biblia, maana yake hii umekuwa na wasiwasi nayo.
Ningependa kukuelezea mzuri penye Mungu anasema mambo ya mtoto wake Yesu, twende hapa akamtoa mtoto wake akipekee ili akufe kwa ajili ya dhambi zetu. Hiyo Biblia tukisoma mahali kama
Hakuna shida. Utakuja kesho, niahidi. Unajua kuna wengi wananiahidi wana nini?
Tukisoma mahali kama hapo.
Utakuja nayo kesho.
Mimi naamini kama Yesu ni mwana wa Mungu kulingana na maandiko. Sio mimi nimesema, ni kulingana na hii Biblia bado.
Lakini pia maandiko unafaa utumie akili. Hivi Mungu mwanaume mwanamke?
Huwezi jua. Lakini tunaamini
Ako na jinsia, ndio nauliza. Kwani wewe hiyo miaka yote umekaa kanisani hujafunzwa jenda yake ni gani? Kanisani yani miaka yote umekaa hujaifunzwa?
Kufunzwa aje sasa?
Yaani Mungu jenda yake ni mwanaume mwanamke?
Hiyo sijaifunzwa. Sijaifunzwa hiyo.
Yaani hiyo miaka yote unaenda kuabudu Mungu hujaifunzwa.
Sijaifunzwa.
Sasa sisi Waislamu tumefunzwa 114 anza moja 112 anza moja. Sikiza, Mwenyezi Mungu ni nani? Wacha nikufunze leo. Ndio useme Mwenyezi Mungu ati ana mitoto. Mwenyezi Mungu ana mitoto. Sikiza habari. Anza moja mpaka 4.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
So Mungu sisi tumeambiwa yuko hivyo, hana jenda, hafanani na yoyote. Na wakati Yesu alikuja alitaja Mungu yuko namna gani? 4:24 kitabu cha Mathayo. Wewe utasemaje roho inazaa? Sikiza habari. 4:24.
Anasema, inasema 4:24. Na habari zake
4:24 kitabu cha Yohana.
Yohana.
4:24. Msikize Bwana Yesu naye alisemaje? 4:24 Yohana.
4:24 inasema Yohana.
Tumpeleke vizuri apate dosi.
Mpola mpola.
Mpola mpola ndio wanasemanga kule Ruganda kama unaijua
Inasema Mungu ni roho.
Kumbe Yesu alipokuja naye anasema Mungu ni nini?
Hero.
Roho iko na jinsia ya kiume ya kike.
Haina.
Sasa haiwezekani kazaa. Kinachozaa ni kile ambao kiko na jinsia ya kiume na kike ndio kinazaa.
Kinasema
Wewe mwanaume unabeba mbegu ndio unaweka kwa mwanamke 23 chromosome, naye mwanamke anatoa 23 chromosome, zikipatana anapatikana mtoto. Lakini Mungu anasema kun fayakun, Mungu azai. Na ukiona Mungu anayezaa, huyo ni Mungu Jehovah Wanyonyi. Mungu azai. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi azai, ni viumbe vyake. Ukiona nyoka kiumbe cha Mungu, ukiona jini kiumbe cha Mungu, ukiona malaika kiumbe cha Mungu, ukiona chochote kinatembea kiumbe cha Mungu. Mungu anaumba, ndio anaitwa muumbaji.
Ukisikia upepo inapita faa na uioni, ni kiumbe cha Mungu hiyo upepo. Kila kitu aliumba Mungu, si kuzaa atika baadhi ya hizi kazaa hizi kaumba, hapana. Mungu kazi yake ni muumbaji, ndio tunamuita muumbaji. So ukiona Mungu anayezaa dhaifu sana bana, afadhali uabudu sasa huyu mama aliyebeba mimba kuliko sasa huyu Mungu anayezaa.
Unajua kwamba hilo ni bomu linaweza
Hiyo ni nini yoyote inaweza nini? Hatari hiyo. Pole, lakini enda kuja na Biblia yako kesho. Sawa?
Nayo Lazima kila kitu penye iko.
Utakuja mapema eh? Enda ukuje nayo.
Mimi nasikia mnanipinga pinga kiasi, lakini
Utakuja ndio unaingia mitini.
Mimi hata sikupingi.
ndio
Wewe enda ukuje na, kwa sababu imani ya kusema Yesu ni mwana wa Mungu imekuja juzi, mwanzo haikuwa. Sasa tena hata imebadilika, wanasema Yesu ndio Mungu. Kama una habari. Inakuja ina keep on changing kwa sababu mwisho utaambiwa sasa hapana, hapana, Mariamu ndio Mungu mkubwa kwa sababu ndio kabeba mimba.
Na Yesu akasema mwenyewe utaenda kwa babangu bila kupitia kwangu mimi Yesu.
Unapitia kwake aje?
Ili uende kwa babake.
Unapitiaje? Hebu nifunze kidogo, unapitiaje kwake?
Mimi kulingana na maandiko penye imesema.
Maandiko imesema, ndio nauliza unapitiaje?
Alisema utaenda kwa baba bila kupitia kwangu. Lazima upitie kwangu, sasa mpaka upitie kwa Yesu Kristo ndio kwenda kwa baba.
Kwa mfano mwalimu wa class 1 ameambia, ameenda wewe ukiwa baba umepeleka mtoto, akakwambia huyu mtoto wangu asipopitia kwangu hawezi kwenda class 2. Anamaanisha nini yule mwalimu?
Inamaanisha ni mpaka apitie kwangu ndio aende mimi.
Apitie nini?
Kwa pale mafunzo.
Ohe. So watu wakifuata mafunzo ambayo Yesu amefunza ndio watamuona nani?
Yes, Mungu.
Sio ati upite kwa Yesu ati akae hapo afunguliwe hivi upite kwake, ni ufuate mafunzo. Na je, wewe kuna funzo moja ya Yesu aliyefundisha unayefuata?
Hapo sasa.
Mingi sana.
Watupe moja ambayo Yesu alifundisha na wewe unatekeleza tendo Yesu alifundisha na wewe unalishika na unatekeleza. Tupe.
Kuambia watu waokoke,
Hii ni kuambia, umeuliza matendo.
Sio maneno, matendo.
kuwahimiza yani.
Sio maneno, matendo. Tendo moja Yesu alilitenda na wewe Mkristo unalitenda. Tendo kama gani Yesu alifundisha na akalitenda na wewe unalitenda?
Ni mingi sana matendo.
Moja tu, sitaki hiyo mingi. Nataka moja. Kwa mfano, Yesu je, alienda kanisani?
Yes, alienda kanisani.
Tuanze hapo. Alienda kanisa gani?
Katika maandiko haijasemekana ni kanisa gani alienda.
Nani alikudanganya? 4:16 Luka. Mbona unataka kuficha? Imeandikwa. Ai, unasema alienda kanisani, hakuna mahali inasema kanisani. 4:16 Luka.
4:16 mwalimu anasema
Maana mimi naona anataka kutuficha huyu. Maana hafuati Yesu.
anataka kukwepa kijana.
Unajua kuna hii nosho inatembea ati Waislamu ni wapinga Kristo, na ni uongo. Wale wanaosema sisi ndio tunampinga Yesu, wao ndio wanampinga, kwa sababu Yesu anasema hawa watu wananiheshimu kwa midomo yao, ila nyoyo zao ziko mbali nami. Kwa sababu hamfanyi anavyosema Yesu, kazi yenu ni kumuita Yesu Yesu. Na ndio Yesu anasema siku ya mwisho hawa watu wananiita Yesu Yesu watastuka, kwa sababu nitawakataa. Yesu anasema sio kila mtu anaitaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye atendaye mapenzi ya Mungu.
Penzi ya baba yangu aliye mbinguni.
Si umuite tu Yesu useme sasa nimeokoka, kwa sababu Yesu, jina Yesu imekuwa ni brand ya kutafutia hela Kenya.
Ni jina la business.
Hata mimi tukishikana na huyu shehe wangu tu tuanze in the name of Jesus, naye anatafsiri kwa Kizungu, alafu tuongee na vijana wawili hapa tuwapatie 500, tukisema receive waanguke hivi, wazunguke zunguke, watu watatoa. Tena hapa hapa utaona watu wakitoa. Mnaitumia kama brand ya kutajirisha watu fulani na ni makosa. Sikiza habari 4:16.
Inasema 4:16 akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe alikuwa akiingia katika nini?
Sinagogi.
Na wewe unaenda nini?
Kanisani.
Sasa wewe na Yesu ni kama bangi na polisi, hampatani.
Na kituo cha polisi.
Sinagogi ni nini?
Ni kama ni mikutano ama ni nini?
Sijui. Hebu sikia Biblia wanasemaje hapo nyuma walioandika.
Sinagogi. Sinagogi mwalimu ni msikiti wa Wayahudi.
Ala, kumbe waliandika Biblia wanasema sinagogi ni nini?
Msikiti.
Na wewe hutaki kufa?
Haya bana.
Unaona? Unaona? So karibu sana katika Uislamu. Haki huwezi ificha. Haki huwezi ificha. Haki huwezi ficha. Haki inakuja inajitoa yenyewe. Yesu hajai kanyaga kanisa. Kanisa zimekuja na mtu anaitwa Dr. Paulo.
Dr. Paulo ndiye amekuja na kanisa akiwa akifanya crusade. Alikuwa ni crusader. Paulo ambaye ni Mrumi, wakaweka kanisa ya kwanza ndio ilikuwa Roman Catholic. Na kabla ya hapo kwanza walikuwa wanaita Paulinity. Huyu ndiye ameleta Ukristo, na Paulo ndiye alikuwa anafanya watu kuwa Wakristo. Hakuna mtu mwingine alifanya watu kuwa Wakristo. 26:39 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Pauline Church.
Ndio zilikuwa hizo 26 27 kama sijakosea.
Ni 26.
27 Matendo ya Mitume. Huyu ndiye alikuwa akija akitangazia watu Ugalatia.
Mfalme Agripa.
Mfalme Agripa.
Je, waamini manabii?
Sikiza, Paulo anauliza ule mfalme Agripa, je, wewe mfalme Agripa waamini manabii?
Najua ya kuwa waamini.
Najua, sikiza tena anamjibia ule mfalme, najua ya kuwa waamini.
Agripa akamwambia Paulo.
Agripa akamwambia wewe Paulo, kwa sababu Agripa ni msomi, alijua wewe Paulo mishoni yako naijua wewe Paulo.
Kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi Mkristo.
Sikiza, Paulo ndiye alikuwa akifanya watu wa Kristo. Agripa anamwambia wewe Paulo, kwa maneno machache unataka kudhani utanifanya mimi kuwa Mkristo? Kwa sababu Paulo ndiye ameleta Ukristo duniani. Wakati wa Yesu hakuna kitu kama Ukristo.
Na Uislamu umeletwa na nani?
Uislamu umeletwa na nani? 22:78 Qur'an. Yaani wewe kuja kwa vitu vyenyewe, bahari yenyewe 22:78 Qur'an. Aliyeleta Uislamu nani? Sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini yenu. Katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Malizia.
Yeye Mwenyezi Mungu.
Rudia ndio asikie vizuri.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Kumbe aliyetuletea Uislamu na akatuita Waislamu ni nani? Hii mic mbona inazima? Ni nani? Ai, hii mic mbona inazima? Sijui kama hapo mic yafanya. Hii mic imeanza kuzima. Wewe cameraman, sijui kama mic imezima. Tunaambiwa aliyetuita sisi Waislamu ni nani?
Ibrahimu.
Sio Ibrahimu. Wewe hujasikia, rudi hapo asikie. Sio Ibrahimu, hapana.
Naipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu
Yeye Mwenyezi Mungu
alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko.
Kumbe aliyetuita Waislamu ni nani?
Ni Mungu.
Ni Mungu. Je, kwa Biblia kuna mahali Mungu asaita watu kuweni wa Kristo? Maanake Paulo tu ndio nimeona anaambia watu wawe wa Kristo. Na tena Paulo anasema yeye ndio baba yenu na ndio aliyewazaa katika Ukristo. Hakuna mwingine. Yeye yani ndio baba yenu, ndio Alwatani 4:15 kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Sio mimi nimeandika, pole lakini. Pole. Ndio hivyo, ndio haki ilivyo hivyo. Pole lakini.
4:15. Kitabu ni waraka wa Paulo kwa Wakorintho unasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo.
Sikiza, Paulo anasema ijapokuwa mko na walimu wengi katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
Hamna baba wengi katika Kristo. Kwa nini?
Maana mimi,
anarudi kwake Paulo ndiyo kidume, anasema mimi Paulo
ndimi niliwazaa katika Kristo.
Yeye ndiye amewazaa katika Kristo Paulo.
Kwa ajili
So Paulo akiondolewa katika Ukristo kwisha, Yesu atambui.
Na yeye Paulo alikuwa ametumwa na nani?
Asante sana. Anauliza Paulo alikuwa ametumwa na nani? Swali yake nzuri mno. Labda tumuulize tu Paulo atuambie yeye ni mjumbe wa nani. 12:7 baba, Wakorinto wa kwanza. Wa pili 12:7.
Inasema 12:7. Inasema mwalimu, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Paulo anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi.
Kwa wingi wa mafunuo hayo.
Sikiza sasa, mafunuo maana yake ni revelation. Kwa wingi wa mafunuo hayo
nalipewa mwiba katika mwili,
nalipewa mwiba katika mwili,
mjumbe wa shetani.
Anasema amepewa katika mwiba katika mwili awe mjumbe wa nani?
Kwa shetani. Hiyo hapana. Hiyo napinga hiyo.
Sio mimi unapinga, wewe unapinga kitabu chako.
Hapana.
Unajua unapinga kitabu chako, sio mimi unapinga. Alafu yeye anatuambiaje? 11 hiyo wa Korinto 22. 11:22 hiyo wa Korinto. Sikiza maneno yake namna anavyozungumza.
Wakorintho wa kwanza mwalimu.
Wa pili.
Wa pili.
11:22.
11:22. Inasema wao ni Waebrania.
Sikiza, Paulo anatuambia hawa watu ni Waibrania.
Wao ni Waebrania na mimi pia.
Na yeye pia anasema ni Mwibrania. Malizia.
Wao ni Waisraeli na mimi pia.
Wao ni Waisraeli na yeye pia anasema ni Mwisraeli. Malizia.
Wao ni wa uzao wa Ibrahimu na mimi pia. Wao ni wahudumu wa Kristo. Na nena kiwazimu.
Angalia, unajua sijaandika. Kama uko na Biblia yako leta. Sijaandika mie. Sija ukanilaumu bure wakati mimi sijaandika. Mimi nimezaliwa juzi, hii kitabu siwezi andika shehe. Juzi tu nimezaliwa. Sasa hii kitabu yote nitaandikaje?
Amesema aje na hapo chini.
Rudia ndio asikie. Alafu uende chini, rudia, alafu uende.
Wao ni wahudumu wa Kristo. Na nena kiwazimu.
Teremka hapo chini anataka.
Mimi ni zaidi
Yeye anasema ni zaidi ya wazimu hapa.
katika taabu kuzidi sana,
Tena katika tabu anasema mimi nazidi sana.
katika vifungo kuzidi sana,
Katika vifungo anazidi sana.
katika mapigo kupita kiasi,
Anapigwa kupita kiasi.
katika mauti mara nyingi.
Katika mauti yeye anakufa ati mara nyingi.
Kwa Wayahudi mara tano naipata mapigo 40 kasoro moja.
Sikiza, anasema alipigwa na Wayahudi mara 40 kasoro moja.
Kwani hizi siku 40 za mwezi zilitokaga hapa?
40 yani amechapwa anasema. Sio mie, sio ndio unasema tuendelee mbele.
Hapana, hapana, hapana.
Si anasema amechapwa mara, yeye ndiye amesema kwa Wayahudi amepigwa mara 40 kasoro moja.
Kasoro moja.
Maana yake amepigwa 39 times. Yeye ndiye amesema amenyoroshwa.
Siku 40 zilitoka.
Tulia dakika moja. Kwanza Paulo wakati alikuja hakuhubiri imani ya Mungu, alihubiri imani ya kina nani? 1:7 Warumi. Na ndio unaona makao makuu ya makanisa yote, wacha nikwambie, imetoka hapa Rome, Vatican. Hakuna theolojia yoyote anaweza ruka hiyo. Ati hakuna kanisa inapatikana duniani ambao chipuko lake sio Katoliki. Hakuna. Ilikuwa Katoliki, wakaja akina Martin Luther wakaleta maneno, wakapasuka, ikakuja ikichomoka chomoka. Ile ndio baba yenu na mama yenu. Sikiza haba, nakuja kwako. Nakuja. Wacha nimalize hii.
Usikonde kidogo tu.
Usikonde, pole pole tu. 1:7 Warumi.
1:7 mwalimu anasema kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu,
Warumi. Ati Warumi wanapendwa na Mungu, na ndio unaona kuna baba ati wanajiita watakatifu. Wale sio watakatifu. Ama wewe unasema ni watakatifu wale?
Mtakatifu ni Mungu.
Kumbe wale ni uo. Si wanaitwa baba watakatifu?
Hakuna mtakatifu. Hata Yesu sema.
Nauliza, si wanaitwa? Sio mimi nawaita, si wanaitangwa?
Lakini wanakosea wenye wanawaita haifai.
Oh, ndio hivyo sasa. Haya, kizaba.
walioitwa kuwa watakatifu,
Ati waliitwa kuwa watakatifu, ndio Paulo anasema.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana yetu Yesu Kristo. Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu
Sikiza, imani yenu ambao ni Warumi anayowazungumzia, anawaambia nyinyi Warumi, imani yenu nyinyi.
inahubiriwa katika dunia nzima.
Sikiza, anawaambia imani yenu nyinyi Warumi inahubiriwa dunia nzima. Na ndio ukaona kukachipuka kitu inaitwa Trinity. Trinity ni imani ya Waroma. Na ndio umeona saa hii tumekuwa na watu wanajiita ODSDA, wameikataa hiyo Trinity. Sijui kama wako hapa ODSDA ama ni ile ya zamani. Wamekuja wakachunguza wakaona hii ni Warumi.
Nasema Paulo ati ametumwa na shetani.
Sio mimi.
Ni
Ni kitabu kimesema.
Lakini bado ukisoma hiyo kitabu
Unajua sasa mimi sija nini?
usimsingizie mwalimu.
tunasema Paulo ni mtume ambaye alitumwa na Mungu.
Ametumwa na Mungu. Tusaidie hiyo andiko.
Huenda aje ikawa Paulo ametumwa na shetani na Paulo ni
Hakuna shida, tusaidie hiyo andiko. Paulo anasema mimi Paulo nimetumwa na Mungu. Tusaidie, ama utakuja na Biblia yako kesho.
Hata wanafunzi wake anawapelekaga huko huko. Sasa
Paulo.
Hata wanafunzi wake, kwa mfano ukitumwa na boss ukakosa, sasa hii nimetumwa na, kwa mfano nitumwe na OCPD, nikikosana na watu, kwa mfano tuseme wewe ni polisi umetumwa na OCPD, ukikosana na wale junior officer itabidi uwarudishe kwa nani?
Utaenda kuwastaki kwa nani?
Kwa mdosi.
Mdosi gani?
Mwenye alikuwa amenituma.
Mwenye alikuwa amekutuma. Sikiza, Paulo anapeleka watu wapi? 1:20 Timotheo wa kwanza.
1:20 mwalimu Timotheo, waraka wa Paulo kwa Timotheo. Inasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda,
Kuna watu ambao ni Himenayo na Iskanda
ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Kumbe Paulo alipoona watu wanamtukana Mungu anawapeleka kwa nani? Sijaandika mwenyewe. Unajua kama nimeandika itakuwa ni makosa. Sijaandika mie. So mambo ya Paulo mazito, usiingie katika bahari ya Paulo.
Hiyo ni nzito hiyo.
Nzito, na sitaki nikupeleke kwa habari ya Paulo nzito. Nzito zaidi. Kwa mfano, we Paulo unajua alikuwa ni nani haswa? Yesu alituonya na mtu kama Paulo 5:20 Mathayo. Alafu nichukue swali lingine, maana naona huyu anang'ang'ania Paulo na Yesu alituonya. Sikiza, Paulo alikuwa ni nani? Yesu alikuwa ameonya kitambo. 5:20.
5:20 mwalimu Mathayo. Inasema kwenye kuandika, maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Yesu anatuambia haki yetu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Farisayo.
So tukiona Farisayo tujue sio watu
wazuri.
Wazuri. Sikiza, Paulo naye ni nani? 22 hiyo Matendo ya Mitume, nipigie 6.
22:6.
Ukikosa hapo 23:6.
Matendo ya Mitume kwenye kuandika.
22:6 kwanza. Tuangalie huyu Paulo naye ni nani haswa. Yesu anatuambia tujichunge na Mafarisayo. Na huyo kila wakati ananiambianga Mafarisayo watu hatari sana huyu. Mchungaji huyu ananiambianga Farisayo watu wa hatari.
Mafarisayo ni wale wanapinga Yesu.
Wahe, Mafarisayo ni wale wanapinga Yesu. Sikie Paulo naye ni nani? 22:6. 2:6.
22:6. Ikawa nilipokuwa nikisafiri.
23:6.
23:6 inasema.
Niangalilie.
Paulo Nini hiyo?
Paulo.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo
Paulo alipotambua sehemu moja ni Masadukayo
na sehemu ya pili ni Mafarisayo,
na akajua sehemu ya pili ni Mafarisayo,
akapaza sauti yake katika ile baraza,
akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu,
ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Asikiza, Paulo anasema yeye ni nani?
Mfarisayo.
Na Yesu ametuambia tujichunge na akina nani?
Farisayo. Hapana.
Usiseme hapana. Unajua ni kama unampinga Yesu, sio mie. Yesu ndiye ametukataza. Ametuambia tujichunge na Mafarisayo.
Paulo alikuwa anajitetea. Ni venye Peter alimkana Yesu na Peter alikuwa anajua Yesu ni nani.
Goja, Paulo yeye kwa kinywa kwa kinywa, usiende kwa Peter.
Kumkana kwa ajili ya
Paulo kwa kinywa chake amesema mimi ni Farisayo, mtoto wa Farisayo. Alipoona hii ni Masadukayo na hawa ni Mafarisayo, ni kama mimi nikihukumiwa niseme mimi ni Mkikuyu, mtoto wa Mkikuyu, maanake watu hawatakuwa na doubt. Wewe sio mambo ati mzazi mmoja umesema wewe ni Kikuyu, mtoto wa Kikuyu. Huyu amesema yeye ni Farisayo, mtoto wa Farisayo. Sasa huwezi mtoa pale. Sasa wewe kuja na Biblia yako kesho. Karibu brother.
Alikuwa amesema hivyo kwa ajili ya watu wengine walikuwa
Haya, Paulo kabila yake ni gani?
Nani?
Paulo kabila yake ni gani? Tumalize hii mambo, hii mchakacho yote tumalize. Paulo kabila yake ni gani? Hii ndio tumalize.
Ni gani?
Ni gani kabila yake? Si yako kwa Biblia wewe unamfuata, ni gani kabila yake?
Sio kufuata. Sio kwamba nakufuata.
Si mtume wako.
Ni kabila gani?
Sijui nimeplemenia ama ni nani.
Haya. Njoo kesho na hiyo answer uniletee. Karibu brother, karibu brother. Naona umeongea sana.
Hapana, nilikuwa
Nataka nini? Mgani? Kana ndio mpe kwanza. Haya, huyu amekupa nafasi, karibu basi. Njoo basi. Kaka amekupa nafasi. Njoo.
Naitwa Peter.
Peter. Zamani hata mimi nilikuwa nikiitwa Peter. Nikagundua Peter ni jiwe, nikaacha. Lakini tusiende huko. We dini gani?
Mimi dini yangu ni SDA.
SDA, maana yake Seventh Day Adventist Church. Old ama ni hii ya Three Angels?
Old.
Old wanaamini hakuna utatu. Si ndio hiyo?
Utatu?
Old SDA wanaamini hakuna utatu.
Ila kitambo. Ila kitambo.
Old SDA wanaamini hakuna utatu. Three Angels, hii ya Three Angels ndio wako na mambo ya utatu. Unajua mimi nafanyanga mijadala na wote. Na niko nao. Kwanza wengine wanasema kabisa utatu, hiyo ni maana, lakini tusiende huko. We kumbe ni SDA.
Seventh Day Adventist Church ambao hamtumii msalaba, mliona hiyo msalaba ni upuzi mkang'oa. Asante. Lete swali.
Sasa swali yangu ni hili. Kuna sehemu ile wakati niliamsha mkono pale, kuna sehemu ile wakati nilinua mkono pale nilikuwa nataka kuuliza hiyo swali. Kwamba
Uliza Susa, umekupa nafasi.
Nafasi ni yako.
Kwamba ule tumesoma kuhusu yule Paulo. Tukapata Paulo alisema yeye sijui ni kabila gani, kabila gani, kabila gani, makabila zote akasema ni yeye. Ikaja Farisayo akasema ni yeye. Tulisoma hiyo. Sasa swali langu ni hili. Alisema ni yeye. Sisi binadamu kuna
Mwacheni bana aulize swali yake. Tumempa nafasi. Si mumwache, ndio tumempa nafasi. Hata hatuongei. Sasa nyinyi ndio mnamchokora. Hata hatuongei, tumenyamaza tuinjikie swali yake.
Sisi binadamu tumejaa nchi, tuko wengi sana katika dunia. Lakini swali langu ni hili. Wakati tunaomba sisi wa Kristo tunapiga magoti kwa ile hali desturi yetu. Pia Waislamu ni vile vile, lakini Mungu tunaomba si ni moja? Haya, swali langu ni hili sasa. Wakati Mkristo anaomba, anaomba nani? Na huyo mtu anaomba namuona? Haya, la pili ni hili. Muislamu akiomba anaomba nani? Na huyu mtu anaomba anamuona? Hilo ndio swali langu.
Asante sana. Tulia hapa hapa na kujibu haya maswali vizuri. Kwanza maswali yake mazuri mno, kama watu wameyapata maswali yake mazuri mno. Kwanza sisi Waislamu tunapomwabudu Mwenyezi Mungu si ati tunamuona ndio tumwabudu, hapana, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunamwabudu kwa sababu yeye anatuona na anatujua kwa kila kitu. 17:110 Qur'ani. Tumeambiwa kwanza huyu tunayemwabudu ni nani, alafu namna gani? Sikiza habari.
Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu kwa jina la
17 Sura Isra 110. Naambiwa dakika ni 30 bado.
Suratu Bani Israil. Anasema Mwenyezi Mungu, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Kwanza tunaambiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Huyo ndio tunafaa kumuomba. 17 hiyo hiyo 22. Kiza. Hiyo hiyo. 17:22.
Anaendelea kusema mtukufu Mwenyezi Mungu, na Mola wako,
Na Mola wako
usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu.
Kwanza tunaambiwa usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, maanake wasiwe wawili au watatu.
Usije ukawa mwenye kulaumiwa,
Usije ukawa mwenye kulaumiwa
na mwenye kukosa wa kukunusuru,
na mwenye kukosa wa kumnusuru. Malizia.
Na Mola wako amehukumu kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu.
Na Mwenyezi Mungu amehukumu ya kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake. So sisi Waislamu tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa tukiingia sasa upande wa pili, funga hapo, tuingie hapa. Wewe ni vyenye haujajua, sikiza habari 1:20 kitabu cha Warumi. Na nataka nikuonyeshe 1:20 Warumi.
1:20 Inasema mwalimu, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumba ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru, kwa sababu walipomjua Mungu.
Sikiza, Biblia inasema watu walipomjua Mungu
hawakumtukuza kama ndiye Mungu,
hawakumtukuza Mungu kama ndiye Mungu wala hawakushukuru Mungu.
wala kumshukuru,
Na ndio ukienda kwa mikutano yenu mnasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, mnamwacha Mungu. Kwa sababu mlipomjua Mungu hamkumtukuza kama ndiye Mungu, mlimwacha Mungu. Na ndio ukienda hata pale unasikia anastahili kuabudiwa Yesu, wanamwacha Mungu. Malizia usikie.
Hizo sifa zote zinaenda kwa Yesu. Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru,
wala hawakumshukuru Mungu. Wewe ukigongwa na jiwe unasema oh Jesus, ukipata kitu yoyote oh Jesus, hautaji Mungu, Mungu umemweka pending.
Bali walipotea katika uzushi wao,
Bali mlipotea katika uzushi wenu,
na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu.
Tulia hapo hapo, ndio elimu inaingia kabisa.
Wakabadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu. Mnahubiri mnasema Mungu alikuja akajibadilisha akawa binadamu, ndio Yesu. Biblia inasema mlibadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya binadamu aliye na uharibifu, mkalete kwa sura ya binadamu, mkasema Mungu amekuja akajitokeza kama Yesu. Malizia.
Na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Na ya ndege na ya wanyama
Kwa ajili ya hayo
Kwa ajili ya hayo kubadilisha utukufu wa Mungu, mkasema binadamu anaweza kuwa Mungu, ati Mungu amemanifest kwa sura ya binadamu, ati Mungu alivaa mwili wa binadamu.
Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Mungu akawaacha katika tamaa za mioyo yenu. Sikiza sasa habari zilizotokea, madhara iliyotokea.
wafuate ya chafu,
Wafuate machafu yao.
Hata wakavujiana heshima mili yao,
Sasa sikiza, wakafunjia heshima hata miili yao,
kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
kwa sababu mulibadilisha ukweli ya Mungu kuwa uongo. Badala muabudu Mungu, mkaabudu kiumbe cha Mungu. Malizia.
wakakisujudia kiumbe,
Mkasujudia kiumbe ambaye ni Bwana Yesu, ni kiumbe cha Mungu, mkasujudia kiumbe.
na kukiabudu badala ya Muumba anayehidimiwa milele. Amin.
Sikiza, badala muabudu Mungu mkasema anastahili kuabudiwa, na Yesu ni kiumbe ambao ni sura ya binadamu. Biblia inasema mkakataa kuabudu Mungu, mkaabudu kiumbe. Mchungaji usistuke, ndio wewe unahubiri hivyo. Malizia.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu,
Sikiza, Mungu akaacha mfuate tamaa za aibu yenu.
hata
Hata wanawake.
wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Wanaume nao wa hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa.
Sikiza, wanawake wakaacha mambo ya asili na mpaka mavazi. Ndio unaona mtu anaenda anakuambia my dress my choice. Huyu mchungaji akihubiri anasema vaa utakavyovaa, Mungu haangalii mavazi, Mungu anaangalia roho. Wakati hiyo msichana amepiga miniskirt amekaa hivi, huyu ni mhubiri huyu, mimi nimemuona.
Sasa mimi naenda.
Ndio nakueleza sasa, hatuabudu Mungu mmoja kwa sababu nyinyi mmekataa kuabudu Mungu mkaabudu kiumbe cha Mungu. Sasa inafaa muabudu Mwenyezi Mungu ili mfaulu. Na kuabudu Mungu kuna design ya kumwabudu Mungu. Yesu amepeana, manabii wamepeana.
Mwalimu, mimi nataka kwenda sasa.
Usiondoke kabla hatujamaliza kunoa.
Ndio nilikuwa nauliza kwamba unajua hapa tuko na watu wawili hapa. Tuko na Mwenyezi Mungu na tuko na ule Kristo na tuko na Muhammad. Wakati huwa mnaswali asubuhi, kuna ile wakati wa kuswali, kuna nasikianga haya Muhammad, nasikianga hiyo kitu ndani.
Ati haya Muhammadi. Inasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Yani Muhammad ni mtume wa Mungu.
Hapo.
Hiyo sio ibada. Hiyo inaitwa adhana ya kuwaita watu. Ndio nasikia hayya ala sala, njooni katika sala, hayya ala fala, njooni katika kufaulu. Yani watu waje, ile ni ya kuwaita watu. Tunapomwabudu Mungu tunaabudu Mungu peke yake bila kumshirikisha na yoyote. Sisi hatuabudu Muhammadi, tunaabudu Mungu. Ukiabudu nabii yoyote unaenda motoni, kwa sababu anayefaa kuabudiwa ni Mungu. Hata Yesu ukimwabudu motoni, kwa sababu Yesu anasema tuabudu nani? 4:10 Mathayo. Yesu anasema uabudu Mungu peke yake. Ukiabudu yeye motoni. Abudu Mungu peke yake.
4:15.
Yesu anasema, mchungaji anajua. 4:10 Mathayo.
Maana ya dhana kwa Kiswahili ni wito.
Ni wito, maana yake tunaita watu. Unafaa kuabudu Mungu peke yake. Sikiza habari Yesu anasema.
Inasema ndipo Yesu alipomwambia,
Ndipo Yesu alipomwambia.
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Kwa nini? Sikiza, neno peke yake ni only God peke yake ndio inafaa kuabudiwa. Yesu asajitoa pale. Anasema ni kitu imeandikwa, umwabudu Mungu peke yake. Only God ndio anafaa kuabudiwa.
Lakini mwalimu mkubwa kwa Islam alikuwa Muhammad.
Mwalimu ni Muhammadi, Yesu ni mwalimu, Musa ni mwalimu, lakini walimu hawaabudiwi.
Na hawaabudiwi.
Ukiabudu mwalimu motoni.
Sasa kama si Muhammad, tungejuaje mambo ya Qurani?
Hatungejua kwa sababu Mungu ndiye ameleta Qur'ani kupitia Muhammad.
Na Kristo pia.
Lakini tunapojua Muhammad hajatuambia tumwabudu, ametuambia tuabudu Mungu. Sasa yote inarudi kwa Mungu. Ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni, manabii hawaabudiwi, anayeabudiwa ni Mungu mmoja peke yake.
Mwalimu, kuna kitu moja mimi naamini. Kusema kweli Muislamu yuko na nguvu zaidi kuliko Mkristo. That's what I believe and I know that. But ngoja kidogo, no.
Unaona sasa silimu.
Mimi naendelea. Wacha nimalize.
Maliza.
Wacha nimalize. Muislamu kusema kweli yuko na nguvu kuliko Kristo. Lakini pia Mkristo pia ye pia unajua Muislamu anaomba kupitia ule Mtume Muhammad.
Muislamu haombi kupitia Muhammad, hiyo ni makosa. Muislamu anaomba direct kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Direct. Maanake tumefunzwa kuabudu direct kwa Mungu, hatupitii kwa yeyote. Mtume ametufunza waabuduni Mungu direct. Hakuna kupita kando kando. Hata Yesu alifunza watu kuabudu Mungu direct, ndio anawaambia muabudu Mungu peke yake. Kuna mambo ya kufuata kwa mtu mwingine.
Sasa wakati Muislamu anaabudu Mwenyezi Mungu direct, wakati anaabudu Mwenyezi Mungu hayuko hapa. Hiyo kuongea yake inamfikianga aje kule penye yuko, because huyu mtu hatumjui.
Asante sana. Inamfikia Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wake. Hapa saa hii unaongea, Mwenyezi Mungu anajua kabla hata hujaongea, anajua chenye utaongea, kabla hujamuomba anajua chenye unataka kumuomba, na anajua kama atakupa saa hii ama atakupa kesho ama kesho kutwa. Mungu anajua kila kitu chako.
Kwa hivyo kuna roho.
Mungu ni omnipresent. Kila kitu Mwenyezi Mungu anajua. Hakuna kitu kinatendeka katika hii ardhi na mbingu ambayo Mungu hajui. So wewe kabla hujaomba Mungu anajua.
So kuna spirit inatembea ambayo sisi hatuioni, roho fulani.
Wewe sasa hiyo ya kutembea utatafuta yeye. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anajua kila kitu.
Roho Mtakatifu.
Si ati kusema kuna spirit inapita, lakini kwa uwezo wake anajua kila kitu.
Lakini
Angalia katika nafsi yako yale mambo umeficha, Mungu anajua kabla hata hujaongea.
mimi mwalimu naamini kwamba mimi ni Mkristo, babangu ni MSDA, lakini naamini nimekaa Mombasa muda mrefu.
Wewe kuamini.
What I believe that Muislamu kusema kweli yuko na nguvu. That's what I believe.
Asante.
Yeah, lakini mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo unaamini Muislamu ako na nguvu. Unajua ni kwa nini ako na nguvu? 302 Qur'an. Na wewe ukifa kabla kuwa Muislamu ndio hiyo hali yako ndio hivyo. Mungu anasemaje? Ndio ya mwisho hiyo. 302 Qur'an, sikiza habari.
Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha.
Enyi mlioamini. Ndio Muislamu anamcha Mwenyezi Mungu namna inavyotakikana kumcha, na Mwenyezi na Muislamu katika ibada hana mchezo. Hata aingie rais pale kwa ibada anakaa kama maamuma wa kawaida. Yaani anakaa kama muumini wa kawaida, kwa sababu pale ni ibada, anayetakaswa ni Mwenyezi Mungu, sio rais. Pale hakuna mchezo. Sikiza habari.
Rais akiingia huko ni mtu wa kawaida tu. Wala msife isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Wala msikufe isipokuwa mmekwisha Waislamu kamili. Na ndio unaona hata wale Waislamu ambao wanafanya mambo ya siasa wanakujanga kanisani, wanapatiana 10,000, wanapewa nafasi ndio waongee, lakini wanajua msikitini hamna nafasi. Pale ni kuabudu Mungu, ni seriousness. Wanajua pale kwa mosque ni seriousness pale.
Hiyo nonsense hamna.
Hapo hakuna nonsense ya siasa, wanajua wao wenyewe. Na ndio unaona uwezo waona watu ati leo Ijumaa tumekuja, huyu anasema hivi, hakuna hiyo upuzi uko nje.
Ndio nimesema mimi nimekaa Mombasa, mimi ni Mbara, lakini wakati nilipokuwa college yule Hassan Arjo wakati alikuwa bungeni hakuchagua watu wetu.
Na unajua hivyo.
School fees ile nini ile inaitwa bursary alitoa equal, Wabara walipata wengi sana, tulipata, mimi nilipata wakati nilikuwa college.
Ndio hiyo haki ya Waislamu. Waislamu wanatakana waweke haki.
Sasa shida
Sasa wewe nimekuona unasema hii Kenya tu tupatie Muislamu awe rais, asante. Lakini hapa hatusingi siasa, hapa tunaongea mambo ya dini. Njoo kesho mapema inshallah. Hapa hakunanga siasa, ni mambo ya dini.